Huduma kwa wakulima wetu. Kwa hiyo niseme kwa Tabora tulikuwa na mazungumzo mazuri sana mwaka huu ambayo ilikuwa ni kuwasaidia wakulima wetu kununua madawa, sana sana ilikuwa ni mbolea ile ya nitrogen ambayo tuliletewa na vyama vikuu kama bilioni 24 na kujumlisha bilioni 40, zilikuwa kama jumla bilioni 64. Hii request ilikuja imechelewa kidogo, lakini tunataraji kwamba kuanzia mwakani tunajipanga vizuri na vyama hivi vikubwa vya ushirika vya WETCO na vingine vikubwa vilivyoko mkoani Tabora mpaka Kahama ambao wanajihusisha na zao hili la tumbaku. Kwa hiyo fursa iliyoko kama sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni kubwa kwa ajili ya kuwasapoti wakulima wetu kwa kuangalia ule mnyororo wa thamani kuanzia kwenye uzalishaji, lakini sio tu kuishia kwenye uzalishaji, lakini pia kuwasaidia kupata huduma bora kama za vijiwadudu na mbolea. Lakini sio hapo tu, pia kuwasaidia vyama hivi vikubwa vya ushirika viweze kukopa, na mikopo yetu ni ya riba nafuu zaidi ukilinganisha na riba wanazopewa na hizi benki kubwa, kwa sababu kwa mikopo yao haitazidi asilimia 12 na kushuka chini kutoka kwenye asilimia 19 mpaka 20 wanazozipata kwenye benki za biashara. Kwa uzuri tumeanza mazungumzo, na sio hivyo tu, wiki mbili zilizopita wakati wa ile tukio kubwa la lililoanzishwa na mkuu wa mkoa likihudhuriwa na waziri mkuu wetu, benki yetu pia ilikuwepo kuwatangazia wananchi wa Tabora fursa ambayo tunazo, na hatutaishia tu kwenye tumbaku. Tumeanza mawasiliano na mkuu wa wilaya ya Sikonge kumsaidia katika wazo lao kubwa la kuwa na kiwanda cha asali. So hiyo ni hatua mojawapo ambayo iko kwenye hatua za mwanzo kabisa za mazungumzo. Na hatua ya pili tulikuwa na mkurugenzi wa Nzega na Igunga kuona tunawezaje kusaidia nao kwenye hizi miradi skimu za umwagiliaji kubwa. Kwa hiyo fursa iko na bado iko wazi kwa mkoa wa Tabora, na tuhakikishie tu wakulima wetu kwamba Benki ya Maendeleo iko kwa ajili ya kuwasupport na kuwainua, especially katika wakati huu ambapo serikali yetu ilizindua mradi au mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo ukiitwa SDP2 mwezi wa 6.
Kwa sababu maswali mengi ya watu wa Tabora waliosomwa yalihusu viwanda, nimemuunganisha hapa pia mkurugenzi wa ile kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Hawa ndio wana mamlaka ya kuhakikisha kwamba tunaleta wawekezaji wa viwanda nchini waweze kuwekeza maeneo mbalimbali nchini.
Okay.
Labda tuambie kuna kitu gani na yeye yuko hewani pia, kwa sababu hapa kwa kweli ndio awamu ya tano ni kazi.
Ndio.
Ni kazi tu.
Kwa hiyo watu tunawastukiza, labda saizi wako maofisini, wako wapi, lakini lazima wawape matumaini wa Tanzania. Kwa hiyo atueleze Bwana Geofrey Mwambe, nafikiri tayari yuko hewani, ni mkurugenzi mtendaji.
Bwana Geoffrey, kama unatusikiliza, halo. Nzuri, habari za Dar es Salaam? Nzuri, huko hewani moja kwa moja kupitia VOT FM na wakazi wa Tabora na maeneo jirani wanakusikiliza kwa sasa. Karibu. Karibu, unaweza kuendelea.
Ndugu zangu wa Tabora.
Tunashukuru kwa hilo. Nyinyi mnaangazia vipi mkoa wa Tabora, kwa sababu kuna kilio kikubwa pia kwenye swala la uwekezaji hapa. Nyinyi kama wenye dhamana sasa na serikali hii ya awamu ya tano, kasi na dhamira tunaiona iko wazi kabisa.
Ndio. Labda ningeweza tu kusema kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa hususan serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda haupatikani Dar es Salaam, haupatikani Pwani, haupatikani maeneo machache, inatakiwa nchi nzima. Na juhudi ambazo tunafanya sisi kama wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba hilo wazo lakini dira aliyokuwa nayo lakini ikiungwa mkono na mpango wa miaka mitano wa maendeleo 2016-2021, tunahakikisha kwamba tunafikia uchumi wa viwanda kwa kupeleka viwanda kila kona ya nchi. Na moja ya juhudi ambazo zinafanyika ni kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenye maeneo yao wanatakiwa waandae maeneo kupima ardhi, lakini pia na wanavijiji kwenye vijiji ambavyo vina ardhi ya kutosha, ardhi ya ziada ziweze kuipima na kuitenga kwa ajili ya uwekezaji. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao ambayo kwa kiasi kikubwa yatatumika kuchakatwa na kutengeneza kama malighafi kwa ajili ya viwanda ambavyo vitakuja kwenye mikoa yao na wilaya zao. Bahati nzuri sana pia kituo cha uwekezaji tumeamua kwamba kwenye kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi na kushirikiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tumefungua ofisi ya kanda ya kituo cha uwekezaji kwa kanda ya magharibi ambayo makao makuu tumeiweka Kigoma tangu Aprili 1, 2018, yaani mwaka huu. Na bahati nzuri sana wiki mbili zilizopita mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri alifanya juhudi kubwa sana kwa kushirikiana na ofisi yangu, ambapo alikuja ofisini kushirikiana, tukatengeneza mkakati. Alishirikiana na wakuu wa wilaya wote wa Sikonge, wa Uyui, wa Tabora, Nzega, wa Igunga, wa Urambo, wa Kaliua, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo madhubuti wa kufikisha taarifa kwa wananchi wa Tabora na wananchi wengine wote duniani juu ya fursa za uwekezaji zilizoko katika mkoa wa Tabora. Na kwa mara ya kwanza mimi bahati mbaya sana kutokana na majukumu huwa nashindwa kwenda mikoani, lakini kwa mara ya kwanza nimekuja Tabora wiki mbili zilizopita kwenye kongamano kubwa la uwekezaji ambalo limefanyika hapa Tabora kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na kulikuwa na maonyesho ya siku tatu ya viwanda na bidhaa mbalimbali zinazopatikana Tabora. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, yeye alifika akawa ni mgeni rasmi, akabariki na kuzungumza na kutoa maelekezo mazuri, na mimi pia nilipata nafasi ya kuongea na wananchi wa Tabora live pia kwenye na redio zote za Tabora zilikuwa on, tukionyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana Tabora na juhudi ambazo tunazifanya kushirikiana na viongozi wa Tabora na wilaya zake kuweza kuzifungua zile fursa upande wa Tabora, kama ni asali, kama ni tumbaku, kama ni nyama kwa ajili ya viwanda vya kuchakata nyama hasa Igunga, kama ni kupanda alizeti na mazao mbalimbali ambayo kila wilaya, bahati nzuri wakuu wa wilaya kila mmoja aliamka na kuzungumza fursa zilizoko kwenye maeneo yake, ili wananchi wa Tabora, lakini wananchi wa Dar es Salaam, wa Arusha, wa Mtwara, wa wapi na nje ya nchi waweze kuzitambua hizo fursa na kuweza kushirikiana na watu wa Tabora kuweza kuziendeleza. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie wananchi wa Tabora wajiamini, waamini kwamba wanaweza, lakini pia wao tayari kupokea uwekezaji, wao tayari pia kupima maeneo yao hasa kwenye maeneo ya vijiji, ili mwekezaji tumlete au wawekezaji tuwalete kwenye maeneo ambayo tayari yapo, lakini zaidi sana tuhakikishe kwamba tunafanya kilimo chetu cha kisasa cha uhakika, tukisaidiwa na maafisa ugani wetu ili tuweze kuzalisha zaidi sana rasilimali au malighafi ambayo yatatumika kwenye viwanda, na sio kinaletwa kiwanda leo alafu kinapata malighafi zinaweza zile kudumu kwa miezi miwili tu au mitatu, kutokana na mitambo labda ni mikubwa ikashindwa kuendelea na uzalishaji kwa sababu bidhaa hakuna.